Haleluya. Joyce Paul wa Shamsi anasema mtumishi, jipe moyo, anakupigania. Yes. Yeye, tujipe moyo, Bwana Yesu anatupenda. Kuna watu bado wanajikatisha tamaa, wamejishika mashavu. Leta kitu. Haleluya. Mtumishi upo? Popote pale ulipoamka, umekaa kitandani, umelala, nakwambia unatembea tembea, we ni mtumishi wa Bwana. Simama kwenye nafasi yako. Lightness wa Morombo anasema mtumishi, jipe moyo. Haleluya. Na mimi nakutia moyo. Wanasema wakatiana moyo. Ehe, aliyeshika nyundo, linasemaje lile andiko? Kila mtu na mwenzake. Akamwambia kazi yako ni njema sana. Haleluya. Hicho ndicho tulichoitiwa jamani, tutiane moyo. Mwingine akanitia moyo jana akasema, mtumishi, tulipokuwa kwenye seli tulikuwa tunakuombea. Haleluya. Nilitiwa moyo sana. Ama kumbe kuna watu wananiombea na mimi nakuombea. Haleluya. Jipe moyo, usikate tamaa. Nani huyu? Joyce Mhina anasema mtumishi, jipe moyo. Nakwambia tumeanza kwa kutiana moyo. Ye. Kuna mambo yanakatisha tamaa jamani. Tie moyo tu mwenzako, mwambie jipe moyo, songa mbele. Ehe. Moyo songa mbele. Anakupenda. Grace Wasuye. Bwana, kuna saa unaona kama vile hata Mungu ananichukia. Hapana, ni watu tu. Glory to God.
Kuita katika haki, nami nitakushika mkono na
Sikia maneno sasa. Ehe, nani huyo?
nimekuchagua uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafungua macho ya vipofu na kuwatoa gerezani waliofungwa.
Umechaguliwa ise. Wewe ni nuru. Kuna watu wamezibwa macho.
Usiogope, maana nimekukomboa.
Oh Bwana we.
Nimekuita kwa jina lako,
Asajile.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na mito haitakugharikisha, wala moto.
Kumbe kuna kupita kwenye maji mengi na mito hata ifurike kiasi gani.
Shika agizo kuu, nendeni ulimwenguni kote, mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ehe. Nenda ulimwenguni kote, msibanane sehemu moja.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
Kuna silaha zinatengenezwa, watakusema
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
wamekosea. Hivyo ndio vitu tunavyovirithi toka kwangu mimi, asema Bwana. Tunatiana moyo sawasawa na Isaya 41 mstari wa 7. Anasema seremala akamtia moyo fua dhahabu. Aha. Alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye kuawe, akisifia kazi ya kunga, akisema ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike. Aha, ndiyo namna ya kutiana moyo. Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikuambia wewe u wangu, mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Hayo ni maneno ambayo Mungu anasema na wateule, jipeni moyo. Mambo ya kukatisha tamaa ni mengi. Ernest wa daraja 2 anasema mtumishi, jipe moyo. Ana Ernest, nasema nawe nakutia moyo. Yaani kuamka tu masaa kama haya ni jambo la kumtukuza Mungu. Rama Sandarat huyu anasema kifua kinaniuma na goti. Ninakwambia jipe moyo. Sikia watu wanakoa koa lakini wanasonga mbele. Glory to God. Kipasuke, lakini kuomba tutaomba. Hata kwa tumbo mbinguni tutaingia. Songa mbele Bwana, hutakufa, utaishi. Uyasimulie matendo ya Mungu. Miriam Titus nasema mtumishi, jipe moyo. Haleluya. Barikiwe sana.
Jamani, nimepoteza namba zenu zote. Glory to God. Lakini tunasonga mbele. Tumishi, jipe moyo. Mimi ni Loti. Nakwambia Loti, songa mbele. Ikiwa mti mbichi, je, mti mkavu? Mimi nakwambia songa mbele. Watumishi tuna mapito mengi, tuna changamoto nyingi. Yaani ukiwa na mapito makubwa sana, ujue Yesu anakupenda sana. Una majaribu upendwi wewe, jipendekeze. Nimemwona mtumishi wangu Ayubu. Umemuona shetani? Sasa wapi wewe? Si kwa sababu umempa hiki, umempa hiki. Aha. Nenda ukatesti uone kama atanikufuru na kunikana. Tumishi, jipe moyo. Yesu anakupenda. Sije ukafikiri unachukiwa kwa sababu tu ya changamoto unazopitia. Nakwambia mbingu inakupenda. Malaika wanakushangilia. Wanasema yes, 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 ameshinda. Glory to God. Wewe unawashangilia tu wachezaji. Hujui na wewe ni mchezaji wa mbinguni. Uko uwanjani, malaika wanatuchungulia, wanaangalia, cheki, amepiga chenga, oi, ameshinda. Yes. Nakwambia usilie, jipe moyo. Bwana Yesu anakupenda. Glory to God. Hallelujah. Glory to God. Samueli wa pili mlango wa 15. Maombi ukiwa jangwani. Kuna nyakati za kupita kwenye raha na ushwari, na kuna nyakati unapita kwenye jangwa. Ukiangalia kushoto, ukiangalia kulia, mambo hayaendi. Daudi baada ya kushinda vita ya Sauli, sasa vita vinatoka nyumbani kwao. Piga watu wa nje, mezima kila kona. Sasa wa nyumbani kwako, wa kutoka kwenye viuno vyako wanaibuka. Haya, yuko ikulu amestarehe, lakini mtoto akamgeuka. Mimi nikwambia sijui nani amekugeuka. Wengine umewazaa kiroho wanakuchechia, sijui unasemaje sasa. Mimi wewe, mimi ndio nilikukemea mapepo nikayatoa. Nani alikwambia uliyatoa wewe? Si ni Yesu aliyatoa. Sasa Absalom anampindua baba yake, jamani. Anasema Samueli wa pili mlango wa 15 mstari wa 13. Unajua tunaisoma Biblia ili tuishi kama Biblia, tuwaone makomando waliopita. Tunazungukwa na mashahidi wengi walikutana na changamoto, ndio tunakutana nazo sisi. Unafanyaje? Ni vizuri ukajiuliza, Yusufu alifanyaje yalipomkuta? Daudi alifanyaje? Ibrahimu alifanyaje? Kuna mengine walichemka, kuna mengine walifanya vizuri. Yote haya yameandikwa ili tujifunze sisi leo. Anasema Samueli wa pili mlango wa 15 mstari wa 13. Mjumbe akamfikiria Daudi akasema, mioyo ya watu wa Israeli inashikamana na Absalom. Ndugu, mtoto alianza kupiga debe getini kila siku, anasema haya mambo ningekuwa nimeshika mimi kila kitu kingenyoka. Wote wakaona Absalom ndiye mwenyewe. Kuna mambo unaweza ukapata na watu wakapata nafasi wakakusema vibaya mpaka ukachafuka. Anasema basi Daudi akawaambia watumishi wake wote waliokuwa pamoja naye Yerusalemu, ondokeni tukakimbie, kwa kuwa tusipokimbia hapa mtu miongoni mwetu atakayeokoka mikononi mwa Absalom. Haya, fanyeni haraka tuondoke, asitupate kwa upesi na kutuletea maovu na kuupiga mji huu kwa makali ya upanga. Na mahali ukiendelea kukaa utamalizwa, wewe jifanye mbishi. Daudi pamoja na nafasi aliyokuwa nayo akasema, kwa Absalom nitamalizwa hapa, hebu twendeni jamani. Hao watumishi wa mfalme wakamwambia mfalme, angalia, sisi watumishi wako tu tayari kutenda lolote atakalolichagua bwana wetu mfalme. Basi tu tayari kutenda lolote atakalolichagua mfalme.
Kuna watu wako committed. Wengine anasema we kama ni hapo nani aende? Najichanganya. Basi mfalme akatoka na watu wa nyumbani mwake wote wakafuatana naye. Mfalme akaacha wanawake 10 na masuria ili kuitunza nyumba. Mfalme akatoka na watu wote wakamfuata. Wakakaa kidogo katika Beth Meherak. Watumishi wake wote wakapita karibu naye, na Wakerethi wote, Wapelethi wote, Wagiti wote, watu 600 walioandamana naye kutoka Gati wakapita mbele ya mfalme. Amerudi tena kwenye jaribu lile la kwanza. Mbuka kipindi kile alitoka na watu 400, huko polini wakaongezeka 200 wakawa 600. Sasa amerudi. Kama jaribu uliwahi lipitia, unaweza ukarudishwa tena, lakini kwa sababu ulipita kwa ushindi wala huogopi. Anasema ndipo mfalme akamwambia Itai Mgiti, mbona wewe unakwenda pamoja nasi? Rudi ukakae na mfalme, maana wewe umgeni tena mtu aliyefukuzwa mahali pako mwenyewe. Kwa kuwa umekuja jana tu, kwa nini nikusumbue leo na kukuzungusha huko na huko pamoja nasi? Nami hapa naenda niwezapo kwenda. Rudi wewe ukawarudishe na ndugu zako, rehema na kweli ziwe pamoja nawe. Nawe Itai akamjibu mfalme akasema, kama aishivyo Bwana na bwana wangu mfalme aishivyo, hakika yake kila mahali atakapokuwapo mfalme bwana wangu, ikiwa ni kwa kufa au ikiwa ni kwa kuishi, ndipo atakapokuwapo na mtumwa wako. Basi Daudi akamwambia Itai, haya, enenda ukavuke. Akavuka Itai Mgiti na watu wake wote na watoto wadogo wote waliokuwa pamoja naye. Na nchi yote ikalia kwa sauti kuu, na watu wote wakavuka. Mfalme mwenyewe naye akavuka kile kijito Kidroni, na hao watu wote wakavuka wakielekea njia ya nyika. Safari ya jangwani imeanza tena, kutoka kwenye ikulu, kutoka kwenye comfort zone, na kwambia anapelekwa mahali pa jangwani. Mungu ni mwaminifu, anaweza akakupeleka mahali pazuri. Wakati mwingine mambo yaka change. Siku zote mwamini Mungu. Imani yako iwe kwa Mungu. Usianze kutafakari hali unayopitia. Mtafakari Mungu aliye pamoja na wewe. Ayubu akasema, je, tupate mema tu kutoka kwa Mungu? Hivyo ni vitu unavyotakiwa kuviongea unapopita kwenye changamoto. Wewe unapita kwenye changamoto unasema, hivi kwa nini mimi tu nipitia? Yaani maneno ya shetani. Sema maneno ambayo watu wa Mungu waliyasema, waliyatamka, waliongea maneno ya ushindi. Imani ni uhakika, bayana ya mambo unayoyatarajia. Unaweza ukatarajia kitu fulani, lakini kinachoendelea sicho. Endelea kutamka maneno ya imani. Mungu analiangalia neno lako, haangalii hali unayoipitia. Nasema natazama Sadoki naye akaja na Walawi wote pamoja naye, huku wakilichukua sanduku la Mungu. Kisha wakalitua hilo sanduku la Mungu. Abiathari naye akapanda juu, hata watu wote walipokwisha kutoka mjini. Naye mfalme akamwambia Sadoki, rudisha sanduku la Mungu mjini. Nikipata kibali machoni pa Bwana atanirudisha na kunionyesha tena sanduku hili na maskani yake. Lakini akisema kama hivi, mimi si radhi nawe kabisa, basi mimi hapa na nitendee kama aonavyo kuwa mema. Using'ang'anie nafasi. Watu walitaka aondoke na vitu vyote vya hekaluni, akasema kanisa litabaki kama kanisa, hekalu litabaki kama hekalu. Mungu ndiye anayechagua nani awe wapi. Mikaramando robosete. Usiondoke kwenye kazi mahali ukisema basi kama mbaya iwe mbaya na mimi nawavurugia. Hapana, siku zote, siku zote hakikisha Mungu yuko pamoja na wewe. Usiwafanyie ubaya kwa sababu watu wamekufanyia ubaya. Anasema kisha mfalme akamwambia Sadoki kuhani, angalia, rudini mjini kwa amani na wana wenu wawili pamoja naye, Ahimaasi mwana wako na Yonathani mwana wa Abiathari. Angalia, mimi nitangoja penye vivuko vya jangwani hata litakaponifikiria neno la kunipasha habari kutoka kwenu.
Basi Sadoki na Abiathari wakalichukua sanduku la Mungu wakalirudisha Yerusalemu, wakakaa huko. Daudi akapanda akishika njia ya kuupandia mlima wa Mizeituni akilia. Alipokuwa akipanda, naye alikuwa amejifunika kichwa chake, akaenda hana viatu, na watu wote waliokuwa pamoja naye wakajifunika vichwa vyao, kila mmoja wao wakapanda juu wakilia walipopanda. Mtu mmoja akamwambia Daudi ya kwamba Ahithofeli yu kati ya hao waliopatana na Absalom. Daudi akasema, E Bwana, nakusihi uligeuze shauri la Ahithofeli liwe ubatili. Ahithofeli alikuwa ni mshauri wa karibu sana wa Daudi. Nakwambia, na Ahithofeli akimshauri kitu Daudi kinafanikiwa. Sasa wale washauri wako wa karibu, wale mabesti zako, wale waliokutia moyo, ghafla unakuta wamekugeuka. Hivi watasema nini? Siri zangu zote wanazijua. Mungu wangu, si watatoboa kila kitu. Wanakuelewa undani wako, wanakuelewa udhaifu wako. Daudi anasikia Ahithofeli amegeuka, naye yuko kwa Absalom, akajua kwisha kazi. Lakini kuna maombi aliyaomba, akasema Mungu ulimpa hekima Ahithofeli kwa sababu alikuwa pamoja na mimi, lakini ameenda kambi ile kila atakachosema X atajichanganya mwenyewe. Unajua unayo hekima kwa sababu uko karibu na mpako wa mafuta fulani. Kuna vitu una neema fulani kwa sababu tu uko na fulani. Kuna watumishi ukiwa nao utashangaa una neema. Ukijichanganya tu ukaenda kwingine utaanza kuona mapicha picha. Mungu wangu. Maombi aliyoyaomba Daudi kwa ajili ya Ahithofeli, pamoja na akili na ujuzi alio nao na hekima aliyo nayo, uligeuze shauri la Ahithofeli liwe batili. Taona huko mbele. Ikawa Daudi alipofika juu hapo Mungu alipoabudiwa, tazama Hushai Mwarki akaja kumlaki na joo lake limeraruliwa, tena ana udongo kichwani mwake. Daudi akamwambia, ukienda mbele pamoja nami utakuwa mzigo kwangu, lakini ukirudi mjini na kumwambia Absalom, nitakuwa mtumishi wako, e mfalme, kama vile nilivyokuwa mtumishi wa baba yako tokea zamani, ndivyo nitakavyokuwa mtumishi wako sasa. Ndipo utayavunja mashauri ya Ahithofeli kwa ajili yangu. Je, hawako Sadoki na Abiathari makuhani pamoja nawe huko? Basi itakuwa kila neno utakalolisikia katika jumba la mfalme utawaambia Sadoki na Abiathari makuhani. Angalia, wanao huko pamoja nao wana wao wawili, Ahimaasi mwana wa Sadoki, Yonathani mwana wa Abiathari. Nanyi kwa mikono yao mtanipelekea habari ya kila neno mtakalolisikia. Basi Hushai rafiki wa Daudi akaingia ndani ya mji, naye Absalom akafika akaingia Yerusalemu. Wapo akina Hushai wakukuletea data, nini kinaendelea. Usikae kizembezembe, lazima Mungu atakufunulia nini kinaendelea, ili pamoja na changamoto unazozipitia bado ujue kuna kitu kinaendelea. Basi tunaenda kuyaomba maombi haya kwa kupitia Zaburi ya 63. Huku Samueli anaelezea tu changamoto ambazo Daudi alizipitia. Lakini Zaburi ni maombi ambayo mtu alikuwa anapita kwenye changamoto anaomba. Daudi aliomba maombi gani wakati anapita jangwani? Utayaona katika Zaburi ya 63 ambayo ina maombi wakati amepinduliwa na mtoto wake. Aliombaje? Kuna mambo ambayo tunatakiwa tujifunze. Umekuwa na maombi ya hasira sana, umekuwa na maombi ya vinyongo na chuki, ukilaani na kuwasaga saga, lakini tafakari maombi ukiwa jangwani. Daudi akiwa jangwani. Zaburi ya 63. E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Wewe unayepita kwenye changamoto mbalimbali, changamoto yoyote ile, mtafute Mungu mapema. Hakikisha ufanyi jambo kwa sababu ya paniki. Mungu awe kiongozi wako. Leme kikoroboshete. Mwambie Mungu, nipe kiu ya kukutafuta wewe. Nipe kiu ya kukutafuta wewe.
Ana mtumishi mmoja akaniambia, ninapita kwenye changamoto nyingi sana, lakini kila nikiomba sana nasikia natapika. Nakwambia kuna vizuizi vinakuzuia usimtafute Mungu mapema. Leo ninaviondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtafute Mungu wako. Unapopita kwenye changamoto, matatizo, hakikisha ndio unakuwa karibu sana na Mungu. Wengine unasikia mtumishi, ninapitishwa, alafu hata kuomba siku hizi siombi tena. Wewe acha ujinga. Ni wakati wako wa kumtafuta Mungu sana sana sana. Mtafute Mungu badala ya kulala ukiwaza usiku kucha. Uwe ni wakati wako wa kukesha, utafute uso wa Bwana. Anasema ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako. Mwambie Mungu, nataka nizione nguvu zako na utukufu wako. Katika hili nalopitia, nataka Mungu jitukuze. Nataka Mungu jitukuze. Usidai visasi vya watu, omba Mungu tu ajitukuze. Nizione nguvu zako. Ndivyo walivyoomba hata wanafunzi wa Yesu baada ya kuchapwa viboko na kutimuliwa kwenye hekalu. Wakasema, Bwana, ongeza ishara na miujiza. Ora masaka lima kapoko sekelebeliandoro, nizione nguvu zako na utukufu wako Bwana. Katika madeni nayopitia, nizione nguvu zako na utukufu wako Bwana. Katika magonjwa nayopitia, nizione nguvu zako na utukufu wako Bwana. Rimokosholobora mandarabasa, kila kona wananisema vibaya. Yesu, nataka nizione nguvu zako na utukufu wako Baba. Katika ili gumu lililoko mbele yangu Baba, nataka nizione nguvu zako na utukufu wako Elishadai. Rebe sekilibusha anasema, maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu. Haleluya! Wangapi wanamsifu Mungu wao katikati ya matatizo, katikati ya shida? Kumbuka haya maombi Daudi aliomba yuko jangwani. Haleluya! Ndivyo alivyofanya Paulo akiwa gerezani, akasema furahini tena, nasema furahini siku zote. Paulo na Sila waliimba. Mimi nakwambia walimsifu Mungu, wako gerezani, wapo katikati ya mikatale. Wewe unasubiri mpaka pete iko kwenye kidole ndio inasema hali hali hali. Mimi nakwambia kila kona msifu Mungu wako, mtukuze. Wamekukataa, yule uliyemtarajia kwamba ndio mpaka mwezi na tarehe mlisema, unasema kuanzia sasa tusiwasiliane. Midomo yako imsifu Bwana, midomo yako imtukuze Mungu wako. Ndivyo nitakavyokubariki maadamu ni hai, kwa jina lako nitainua mikono yangu. Haleluya! Popote pale ulipoinua mikono yako juu, maadamu Mungu amekupa uhai leo, haijalishi ramani inasomaje, maadamu Mungu amekupa kibali cha kuishi. Oh my God. Anasema ndivyo nitakavyokubariki Mungu wangu, maadamu ni hai. Umenipa uhai, umenipa fursa ya kuishi duniani. Najua Mungu na mpango na mimi. Libo sakata na mandorobobobosete. Mweleze Mungu mambo haya, ongea na Mungu wako. Nafsi yangu itakinai kama kushiba mafuta na vinono. Kinywa changu kitakusifu kwa midomo ya furaha. Oh Baba, ni mtu yuko jangwani huyu, haya ndio maombi yake. Kila mtu anajua unapitishwa, huo uso ulio nao, machozi yanakulengalenga wanapoongea. Ndugu yangu, hayo sio maisha. Wenzako tunamtukuza Mungu. Nafsi ina kiu na Mungu. Umuone Mungu katika kila jambo. Ribo sakaramanda, msifu tu Mungu wako, mwambie nakutukuza Elishadai, wewe ni Mungu wangu, wewe ndio mtetezi wangu katikati ya dhoruba, katikati ya changamoto, na kutazama wewe. Ninapokukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote usiku. Wewe ulikuwa unatafakari nini? Hivi lile deni kikoba nitatoka kweli? Ndugu, mtafakari Bwana Mungu anavyowavusha watu, Mungu anavyowatetea watoto. Aramasekete, nitakutafakari wewe. Kataa Tafakari za kipepo, tukiangusha kila fikra ipate kumtii Kristo. Kuna watu wanakuta wanatafakarishwa. Kataa, mtafakari Bwana, tafakari wema wake, tafakari uzuri wake. Ribo sandarama ndorobobo usheke, maana wewe umekuwa msaada wangu, na uvulini mwa mbawa zako nitashangilia. Oh my God. Rimo sandarama shetete. Unajua kwa nini Daudi anapenda kusema uvulini mwa mbawa zake? Nakwambia yule kuna kwale huko polini akiwa na vifaranga vyake, moto ukatokea mahali, yeye huwa anawachukua vifaranga vyake anaviweka chini ya mbawa. Hata mwewe akipita yuko tayari vipambane. Anaweza yeye akateketea, lakini vitoto ndio vinatoka vikishangilia. Moto ulimteketeza kwale mmoja akaungua kabisa. Baada ya moto kuisha, vitoto vinatoka kwenye mbawa vikirukaruka kwa ushindi mkuu. Ndivyo alivyofanya Yesu. Hebu tutulie kwenye mbawa zake. Aliteseka kwa ajili yetu, tushangilie. Ndio maana nasema msijisumbue kwa neno lolote, kila neno kwa kusali na kuomba. Njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni mzigo gani umekulemea? Tulia kwenye mbawa za Bwana. Haleluya. Isikie sauti ya Bwana. Kuku kuna kamlio anakaliaga, ujue kuna mwewe anapita juu. Akilia kamlio, wote vifaranga kwenye mbawa. Tuko kwenye mbawa za Bwana. Ndio maana hapa Daudi anasema, maana wewe umekuwa msaada wangu, na uvulini mwa mbawa zako nitashangilia. Nafsi yangu inakuandama sana, mkono wako wa kuume unanitegemeza. Bali waitafutao nafsi yangu ili kuiharibu wataingia pande za chini, nchi zilizo chini. Watatolewa wafe kwa nguvu za upanga, watakuwa riziki za mbwa mwitu. Bali mfalme atamfurahia Mungu, kila apaye kwa yeye atashangilia, kwa maana vinywa vya waongo vitafumbwa. Nakwambia kuna watu wanakwenda kufumbwa, walikuwa wakiongea, tutaona sasa. Mimi nakwambia watanyamaza kimya sharp, wala hakuna wa kuambia nyamaza. Wataona kwa macho mambo ambayo Mungu anakufanyia. Endelea tu kumfurahia Bwana, endelea tu kumshangilia Mungu wako, endelea kumtukuza Elishadai. Maombi ya mtu anayepita kwenye jangwa sio maombi ya kukata tamaa, sio maombi ya kuvunjika moyo, ni maombi ya kujitia moyo mwenyewe. Mungu akutie nguvu. Sijui unapita mahali gani, lakini unavuka kwa ushindi. Mkono wa Bwana uko pamoja nawe. Usizuiwe kucheka, usizuiwe kufurahi kwa sababu ya changamoto unazozipitia. Songa mbele. Kama kuna lolote linalokusibu unahitaji tushirikiane kwa maombi, namba yangu ni 0743 60 58 79. Ni mishonari wako Asajile Masika. Na kama unasikia kumtolea Bwana sadaka kwa ajili ya huduma hii ya mishonari, tuma kwenye namba 0743 60 58 79. Ubarikiwe na Bwana. Mungu awe pamoja naye. Songa mbele. Amen.